Hivi karibuni sekta ya bodaboda imekuwa ikimulikwa kutokana na visa vya kikatili vinavyoendeshwa na baadhi ya wanabodaboda. Kutoka kisa cha hivi karibuni cha dereva wa kike kudhulumiwa na wanabodaboda katika barabara ya Wangari Maathai hapa jijini Nairobi, pamoja na visa mbalimbali ambapo wanabodaboda wameteketeza magari. Sekta hii imeonekana kukumbwa na utovu wa nidhamu. Ila chanzo cha utovu huu ni vyema tujue, je, zipo dalili za sekta hii kurekebika? Mwanahabari wetu David Muthoka anatuarifu.
Kisa cha hivi karibuni ambapo dereva mmoja wa kike alishambuliwa na kudhulumiwa na kundi la wanabodaboda kwenye barabara ya Wangari Maathai jijini Nairobi kufuatia ajali iliyohusisha dereva huyo na mwanabodaboda kilichora taswira ya jinsi utovu wa nidhamu umekita mizizi kwenye sekta ya bodaboda. Lakini je, uozo huu uliostaajabisha taifa umefikia kiwango kipi? Na je, ni visa vipi vingine vimekuwepo awali vya wanabodaboda kuchukua sheria mkononi? Mnamo tarehe 10 Disemba mwaka 2017, dereva mmoja wa basi la kampuni ya usafiri ya Otange na abiria wake waliponea chupuchupu baada ya wanabodaboda kuteketeza basi lao. Kisa na maana, basi hilo lilihusika kwenye ajali iliyomwacha mwendeshaji bodaboda na abiria wake na maumivu mbalimbali. Miaka mitatu baadaye, mnamo Agosti mwaka 2021, basi lingine la shule ya msingi ya Lions katika kaunti ya Embu aidha lilichomwa na wanabodaboda waliopandwa na mori baada ya mwenzao kugongwa na basi hilo. Haya yakijiri miezi 6 baada ya wanabodaboda kwenye kaunti hiyo ya Embu kuvamia kituo cha polisi cha Kibugu, ambapo kando na kunusuru baadhi ya washukiwa, wanabodaboda hao walimshambulia mshukiwa mwingine na kumchoma kilomita chache kutoka kituo hicho cha polisi. Huku lalama zikijiri kuwa hali ilikuwa ni tete, haikupita miezi kadhaa kabla ya wanabodaboda kuchoma trela katika kaunti ya Murang'a. Aidha, kanda hii iliyochukuliwa katika barabara kuu ya Thika ilionyesha wanabodaboda hawa hawakubagua waliowavamia. Mara hii wakimshambulia dereva wa kiume aliyegonga pikipiki baada ya gurudumu la gari yake kupasuka.
We want to work together with you. We want to help your business prosper. But you must also do your bit. Kwa sababu wateja wenu ni hawa wakina mama. Watakuwa wateja wenu kwa njia gani ikiwa nyinyi wenyewe mnawatokosea heshima vile mumewakosea? We cannot be a society that allows that.
Na huku wengi wa waendeshaji bodaboda wakiwa bado hawajakamatwa kuhusiana na vitendo hivyo, kufikishwa kwa washukiwa 16 wa kisa cha dhulma kilichotukia katika barabara ya Wangari Maathai tayari kumeashiria juhudi za serikali za kukabiliana na visa hivi. Aidha, serikali hiyo hiyo imeanzisha msako wa waendeshaji bodaboda wanaokiuka kanuni za barabarani pamoja na kuwataka wanaboda wote nchini kusajiliwa upya. Pengine yapo matumaini ya kurejesha nidhamu kwa sekta ya bodaboda. David Muthoka, TV47, Nairobi.